Mtazamaji wa Television Tumaini, karibu tena. Kwa takribani majuma matatu tumekuwa tukijaribu kuchambua, kuangalia kwa undani juu ya Majilio. Uko na timu nzima ya wananyumba aminifu, tutakuwa nami Pasco Maziku,
Melanie Maziku,
Agnes Olomi.
Gordon Rwenyagira.
na wote hawa tunataka kuendelea kukukaribisha uweze kufanya maandalizi mazuri. Noeli imekaribia kabisa, tuko juma la nne sasa, na tunajaribu kutafakari sasa. Hii Krismasi ndio iko hapa, wanasema at hand, imeshafika, iko mlangoni. Sasa tunafanya nini? Tunajiandaaje? Tuanze kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu umetuchagua kama wanafamilia, lakini zaidi sana kama wabatizwa, ili tunapoendelea kutafakari juu ya kipindi hiki cha Majilio, Kristo apate nafasi ndani yetu na tupate neema ya kumpeleka kwa wengine. Tunaomba neema kwake yeye asikiaye aweze kufanya maandalizi sahihi kuelekea ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Watu wakamwonje Kristo kupitia sisi ambao tumebatizwa kwa jina lake. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Asante sana Agnes. Basi tumekwisha anza kipindi hiki kwa sala nzuri kabisa hiyo. Moja kwa moja labda tumkumbushe kidogo mtazamaji Majilio. Toka tumeanza kwenye majuma matatu tumekuwa tukisisitiza Majilio ni nini? Melania.
Majilio ni kipindi cha maandalizi ya sherehe za kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo.
Ni kipindi cha maandalizi ya sherehe kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo.
Na kipindi
Sasa juma la nne tumekaribia kabisa Noeli. Gordon.
Ni kweli kabisa. Na tulisema basi kumpokea huyu Yesu ni katika yale aina mbili ya kumpokea, wakati Yesu anazaliwa, lakini na pale Yesu anapokuja mara ya mwisho, ambayo tunasema ni siku ya mwisho. Basi katika hayo majuma matatu ambayo tulipita, ambayo inawakilishwa na ile mishumaa minne, tunasema majuma matatu, tulijaribu kumtafakari zaidi Nabii Isaya, tukaja kumtafakari Yohani Mbatizaji, na juma lililopita la tatu tumejaribu kumtafakari nafasi ya Mtakatifu Yosefu katika hii safari ya kupokea Majilio. Na wiki hii tunamwangalia Mama Bikira Maria. Na katika nyumba aminifu huyu Mama Bikira Maria ni mama wa pekee, mama ambaye amepata bahati ya kumbeba na kumzaa mama wa Mungu, lakini vile vile kukingiwa dhambi ya asili. Tunaona hayo maajabu. Lakini na kingine cha ajabu tunajaribu kuangalia hii familia ambayo huyu mama ameishi, ukimwangalia ambaye amepewa kwa unyenyekevu mkubwa akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini mme wake akawa mnyenyekevu, akawa msiri, akamsetiri asimseme kusudi asiuawe, kwa sababu kwa kipindi kile cha Wayahudi ilikuwa mwanamke unaonekana umezini, hujazaa na mme wako. Sasa ile mimba ambayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, huyu mama, ina maana Yosefu angemtangaza, angepigwa mawe, angeuawa. Ni mama wa Mungu. Kwa hiyo hili ni fundisho kubwa sana kwetu, ambayo hii ni wiki ambayo tunaitafakari, tunamwangalia huyu mama wa ajabu ambaye amepewa nafasi na Mungu, lakini bado aliendelea kuwa na mnyenyekevu wa hali ya juu. Hakujiona yeye kwamba mimi sasa ni bosi, mimi nitakuwa mfalme na mzaa Mungu, lakini huyo unyenyekevu wake tunajaribu kuangalia Mama Bikira Maria baada tu ya kupata ile taarifa, na yeye akutulia, akaenda kumsaidia dada yake kwa kule kwa safari ambayo ni haraka milimani, na tunaambiwa zile kilomita ni karibu 30 na
38 kwenda kwa tembelea shangazi yake Elizabeth ambaye alikuwa ni mjamzito wa Yohani Mbatizaji.
shangazi yake Elizabeth. Yes.
Mtazamaji wa Television Tumaini, tumeona haya kumbe kaya kama majuma. Sasa tunajaribu kumtafakari, tunakaribia sana mama huyu sasa atajifungua, atatuletea huyu nafsi ya pili ya Mungu. Tuliona kwenye haya majuma yaliyopita kwamba nafsi ya pili ya Mungu, kwa nini Mungu aliamua kufanya hivyo? Ni kwa sababu walikuwa wanatamani wamuone. Mungu toka Adamu na Hawa, tulisema baada ya kukosa Adamu na Hawa walianza kuona wako mbali na Mungu. Adamu na Hawa wanaanza kujificha, Sasa wanaogopa kumuona Mungu, lakini Mungu alitamani bado kuonyesha upendo, awe karibu nao. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa agano lote jipya na enzi zake zote ndio majilio yenyewe. Halafu agano jipya ndio ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao unafungiwa kazi pale na Yohani Mbatizaji ambaye anafunga agano la kale na kuletea agano jipya. Na tuliona kwamba kumbe katika agano la kale Mungu mara kadhaa amejaribu kuwa karibu na hawa watu wake, kuwa karibu na Israeli, lakini bado walikuwa wanashindwa kuwa karibu naye. Wanamuogopa bado kwa sababu ya ile dhambi. Kwa sababu ile dhambi ndio iliyokuwa inasukuma kupeleka mtu abaki na hofu ya kuona kwamba hapa. Sasa katika hilo ndio tukaona kwamba kumbe huyu Mwenyezi Mungu aliona kumbe nikikaa katika hali yangu kama Mungu bado hawa watu kwanza hawanielewi, halafu hawawi karibu na mimi, wananiogopa. Tukaona amewakomboa kutoka utumwani Misri, amewaleta mpaka huku milima ya Sinai, bado wanalalamika tu, wengine wanatamani hata warudi utumwani, warudi kwenye dhambi tena. Wanalalamika, Musa bwana umetutoa huko utumwani, tulikuwa tunakula na nyama za kuchoma na makomamanga na nini, sasa bora tungerudi kule. Lakini Mungu akasema hapana, nataka kuja. Kwa hiyo alipojaribu kuja kama alivyo, tuliona kitabu cha Kutoka sura ya 18 na sura ya 19, watu walishindwa kumpokea, japo amewaandaa, na hiyo kulikuwa na majilio hiyo, akawaandaa waambie wafue nguo, wenye wake wasilale nao, sijui na mambo mengine kama hayo, wakajitakasa na nini, lakini bado walikuwa wanashindwa. Alipokuja ngurumo, radi nini, tukasema waliogopa, wakasema Mungu kama ndio hivyo basi usije wewe, aje Musa aongee na wewe huko, alafu yeye ndo aje aongee na sisi. Kwa hiyo hicho ndicho kilichosababisha Mungu akaona kule kuwa sawa na Mungu hiki sio kitu cha kung'ang'ania. Ndio Bwana wetu Yesu Kristo anakuja kama mwana. Kwa hiyo ni Mungu na mwanadamu, na kuwa Mungu na mwanadamu, Melania kapaisha katuongeza hadhi sisi wanadamu.
Ametuongeza hadhi kwa sababu Yesu alikuja kama mwanadamu akaishi nasi. Kwa hiyo katika kuishi nasi katika maisha yetu haya ametupaisha sisi, akatupa hadhi ya kimungu ili tu ajaribu kufanana na sisi na kuweza kutupa habari hizi njema za wokovu kwetu sisi.
Sasa huyu Kristo anayekuja kutupandisha cheo, unaelewa? Kutupandisha, katupaisha, anasema Melania, katupa hadhi ya kimungu. Tunakwama wapi Agnes? Yaani huyu mwingine anayekuja anakuja kukupandisha cheo. Kwa mfano ungeahidiwa mgeni anakuja kwako, alafu wewe atakapokuja atakutangaza kupanda cheo. Unashindwa nini kujiandaa? Tunakwama wapi?
Nadhani katika kukwama wakati mwingine tunakwama na wakati mwingine tunakwamishwa labda na mazingira. Kwa hiyo katika kukwama sisi wenyewe ni kushindwa kuishi yale mafundisho ya kanisa, kushindwa kuishi yale ambayo tumeitiwa. Tunaposhindwa kuamini vile ambavyo tumefundishwa na kanisa au vile ambavyo tumepokea kupitia ubatizo wetu, lazima tu tukwame katika kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye huyu wa pekee ambaye anazaliwa ndani yetu. Kwa hiyo na pia tunakwama bila kujua. Wakati mwingine tunakaa katika mazingira ambayo kwa namna moja au nyingine tunaona kama tumesahaulika ama hata na Mungu wakati mwingine. Kwa hiyo tunajiona sisi ni kitu kingine kabisa. Lakini ukiangalia mfumo uliotumika kumleta Mama Bikira Maria ulikuwa ni mfumo kusudiwa, ni mfumo ulioandaliwa. Ukiangalia katika Injili ya Luka 1 ukianzia aya 26 mpaka 46 utaona mfumo huu ambao ulitumika kumleta mkombozi kupitia mama yetu Bikira Maria. Kwanza unaona uko na time frame. Anapoanza aya 26 anasema mwezi wa 6 malaika alitumwa na Mungu. Yaani unaona time frame, yani kwamba tunakwama mara nyingi kama wanadamu kuona kama Mungu amechelewa. Kumbe pale Mungu anapotaka kumsaidia mtu ndio wakati sahihi. Mtu mwingine anaweza akawa katika changamoto ya kukosa mtoto, akakata tamaa, akaacha imani yake aliyofundishwa, akaenda kwa waganga. Kumbe time frame ya Mungu ilikuwa inahitaji asubiri mwezi wa 6. Unaona huyu mama alikuwa katika kijiji cha Nazareti, ndani ndani huko Keritim Kerim, ndani kabisa. Lakini haimfungi Mungu kumsaidia mwanadamu pale alipo. Kwanza ni kusubiri mwezi wa 6.
Lakini pili ni kuwaamini hata katika mazingira ulionayo, Mungu anaweza kukutumia, Mungu anaweza kufanya kitu na wewe. Angalia huyu mama ambaye ni Mama Bikira Maria tunayemzungumza. Kwanza ukiangalia tu historia ya maisha yake, jinsi alivyopatikana, baba yake na mama yake walikaa muda mrefu bila kupata mtoto, lakini kwa sababu waliishi imani yao. Tunachofeli sisi ni kuishi imani, kujua kwamba hata Mungu akichelewa atakuja, kwa sababu Mungu hana tabia ya kuwahi wala kuchelewa. Kwa hiyo unaona huyu katika hali yao ya uzee wanampata Mama Bikira Maria, Joakim na Ana, lakini huyu mama anazaliwa, analelewa katika mazingira ambayo ni ya wanafamilia. Ukiangalia katika mtaguso huu wa pili wa Vatikano namba 953 utaona nyumba za Kikristo, ndoa za Kikristo zimeaminiwa kufanya malezi. Anasema wa nyumba wa Kikristo ni washiriki wa neema na mashahidi wa imani, kila mmoja kwa mwenzake. Pamoja na kuchelewa kupata mtoto Joakim na Ana, walikaa katika imani. Lakini tunaona kabisa hata huyu mama kupokea mimba katikati ya tamaduni za Kiyahudi unahitaji imani ya pekee. Wakati mwingine kuna mambo magumu tunapitia kama wanafamilia, lakini tunahitaji kukaa katika msingi wa imani, kuona kwamba yani hata kama mazingira hayaruhusu, Mungu ambaye amesababisha ile jambo litokee atatutoa katika yale mazingira. Ndio maana tunaona Mama Bikira Maria alibeba mimba kinyume na utaratibu wa Kiyahudi, lakini kwa sababu Mungu alikuwepo pamoja naye, amepata ulinzi mpaka mwisho, mpaka Kristo anazaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ameweza kuisimamia imani yake. Wakati mwingine tunabatizwa, tunapata kipaimara, sakramenti mbalimbali, lakini ukitafakari, je, huyu mtu anaziamini? Anaamini kile anachopewa na kanisa? Anaamini kile anachokiri? Wakati mwingine hata ndoa, unamkuta mtu amekaa pale katika shida na raha, anasema lakini sasa kuja kuangalia shida tu kidogo, tumekaa katika ndoa nyingi, unaona baba amepata kisukari, huyu sitaki kumuona tena. Lakini mbona ulisema katika shida na raha mama yangu? Kwa hiyo unakuta tunashindwa kuishi kile ambacho tunakipokea.
Tunashindwa kuishi tunachokipokea, tunashindwa kuishi imani kwa sababu pengine hata hiyo imani haijajengwa. Huyu mfalme wa amani ndio anatuletea amani. Kwa hiyo pengine familia zetu hazina amani, hazina furaha, hazina utulivu, kuna magomvi, kuna kila vurugu. Ni kwa sababu huyu mfalme wa amani, huyu Mungu mwenye nguvu, Isaya sura ya 9 aya 6 mpaka ya 7. Huyu kwa sababu hatujamwandalia mazingira akaja, yeye ndio anatuletea hiyo imani. Na yeye ndio anayekuja kutuonyesha, tena ni mshauri wa ajabu. Kwa hiyo ndoa zetu zinakosa ushauri, zinakosa amani, zinakosa utulivu kwa sababu au nguvu ya kuweza kusonga mbele kama mashuhuda wa Bwana wetu Kristo, ni kwa sababu huyu Yesu anakuwa hayumo mle. Gordon, tufanye nini?
Hapa ni kusimama thabiti katika imani yetu, ndo ambacho tumeona, kwa sababu ametuelezea kuhusu wazazi wa Mama Bikira Maria kwamba walimpata wakiwa tayari wameshazeeka, lakini waliendelea kubaki thabiti kwenye imani. Lakini hata Yohani Mbatizaji wazazi wake nao walichelewa kupata ujauzito, kama baba yetu wa imani Ibrahimu. Kwa tunaona. Kwa hiyo sasa tunaona hapa kusimama imara katika imani ni nguzo katika maisha yetu ya familia, na kusimama mpaka mwisho. Kusudi uokoke inabidi ubaki hivyo mpaka mwisho.
Mtazamaji wa television Tumaini, umesikia kuna kusimama imara katika imani. Ametupa mfano wa Elizabeth, alikuwa umri huyu dada, huyu shangazi wa Bikira Maria miaka karibu 92, mzee huyu, lakini bado alipata ujauzito.
Ndio.
Lakini alibaki pale. Sasa miaka hii inakuwaje? Wadada wengi wanasema mimi umri wangu unakwenda sijui nini, kwa hiyo mimi labda tu nitafanya hivi, nitatafuta tu mwanaume, hata kama mume wa mtu mimi nitazaa naye, maana wanasema ikifika miaka 45 sijui kifanyaje. Elizabeth miaka 92 alipata ujauzito wa Yohane Mbatizaji na akajifungua, alisimama katika imani. Mama yetu Bikira Maria tunausikia huo mfano, amesimama katika imani na alisema mimi ni mtumishi wa Bwana, potelea mbali, hata kama iko ni vipi, kwa kuwa ni mpango wa Mungu. Kwa nini tusikae katika mpango wa Mungu? Melania, ujumbe kwa wadada, maana akina dada wakikwama tu kidogo na wameshaambiwa, si wanasema biolojia inasema sijui
Kuna mafuta siku hizi wanakimbilia. Wakikwama kidogo huku wanakimbia.
wanakimbilia.
Yaani hakuna kutulia. Na hiki ndo kilio cha sasa hivi. Yaani sisi tujitafakari katika ukatoliki wetu, katika Ukristo wetu, maisha yetu ya familia na jumuiya. Tena wengine sisi ni viongozi aidha kwenye jumuiya, kwenye kanda, kwenye kanisa.
Lakini tunakuwa mifano gani kwa watu wanaotuona? Kama mimi ambaye nawaongoza watu kuwapeleka kwa Mungu, leo nimekimbia kwa fulani, ninaambiwa leo hadi ninapeleka na chupa yenye mafuta fulani, naita sasa mafuta ya fulani, nikakanyage, nikalalie. Tunamchanganya sana Mungu. Hii michanganyiko hii ambayo tunachanganya yanakuwa na mabwana wengi. Sasa tunaanza kuwatumikia watu badala ya Mungu. Na saa nyingine tunahisi anayekuponya ni yule badala ya Mungu. Kwa hiyo unasahau imani yako.
Ya Mungu.
Ndio maana unaona hivi vitu vya hija siku nyingine watu wamevivamia bila kujitafakari vizuri. Kumbe huyu Yesu tuko naye pale kanisani, ukisali kwa imani mbele ya Ekaristi Takatifu, pale kwenye mageuzi, kila kitu kimbiliza hapo.
Na
Lakini je, tunawafundisha watu hivyo? Mtu akisikia na mgongo mbio, akifika kule ni maselfie tu kupiga picha na nini.
mimi ni kweli.
Umeelewa? Lakini sasa ukisikia rudi, watu wanakimbia. Lakini yule Bernadetta arudi, uliza alikufa vipi? Akupona ule ugonjwa wake, aliendelea na madhaifu yake, lakini kupitia yeye wengine walipona. Lakini mbona yule Bernadetta alibaki mdhaifu? Lakini aliahidiwa nini? Taji mbinguni. Tunaelewana hapo?
Mtazamaji wa television Tumaini, tunaambiwa Mhubiri sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 10, kila jambo na wakati wake.
Na wakati wake.
Dada Agnes ametuambia hapa, huyu aliambiwa bwana, huyu mwezi wa 6. Kwa hiyo kuna majira, kuna kipindi, kila wito una wakati.
Na ndio maana hata kwa madada au mabinti ambao unasema wanajiingiza tu, labda mwingine anaweza kuzaa, anazaa labda na mume wa mtu au anazaa lakini baadaye anasema ah, mimi ni bora nibaki single mother kwa sababu yule ambaye nimezaa naye sioni au nilikuwa nahitaji tu mtoto. Tunaambiwa kila jambo na wakati wake. Subiri kwa wakati unaofaa ili utende kile ambacho ni wito wako kwa ukamilifu, kuliko kufanya kitu ambacho hakiko na usafi ndani yake. Husimamii imani, badala yake inakuweka dosari au inakuweka kasoro. Yapo madhaifu, yapo mapungufu, lakini tusimpe shetani nafasi.
Tusimpe shetani nafasi, tutakuwa tumemwacha Mungu na hapata kuwa na amani, hapata kuwa na furaha. Tunaitarajia hii furaha ya Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anasema wenye huzuni ataondoa ile huzuni. Tumeisoma kwenye Isaya sura ya 53. Lakini pia huyu mfalme wa amani anapokuja, Isaya sura ya 9 aya 6 mpaka ya 7 na Isaya sura ya 7 aya ya 14, anakuja kuwa pamoja nasi. Dada Agnes, tunakosa amani pengine kwa kukata tamaa, kutosubiri wakati wako.
Ni kweli kila kitu kuna wakati, kwa sababu tuliona ukifuatilia sasa, kuna kitu nilikuwa nasoma katika historia ya Joakim na Ana.
Wito na wakati.
Joakim anatoka katika familia ya kikuhani Ulawi. Sasa katika kuomba mtoto ikafika mahali sasa, wajua Wayahudi walikuwa wanaamini juu ya madhabahu na sadaka. Sasa ikafika mahali akaona kama hii sadaka yangu labda ni ndogo. Sasa sababu yeye ni kuhani na anaenda kutolea sadaka, akachukua sadaka za wengine, akachukua na ya kwake, alafu akagawa na zile za wengine, alafu akajenga madhabahu ili apate mtoto ambaye ni Bikira Maria. Lakini akatokea mtu kumshika mkono, kumwambia bwana, toa sadaka yako na za wengine zitolee kama zilivyo. Kwa hiyo nini ni ubinadamu, mtu unatapatapa. Yaani mtu unataka yani hata ukanyage wenzako maisha yaende. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kukosa uvumilivu. Lakini tunamwona Joakim aliingia katika toba. Aliingia katika toba na kugawa tena yale matoleo. Akatoa kama ilivyo, na alipoweza kufanya vile kwa uaminifu, tunaona moja kwa moja Mama Bikira Maria mimba yake ilitungwa. Sasa tunaangalia katika mazingira haya, kweli watu wengi tumeshindwa kusubiri. Yaani kuna mtu anakaa na mume wake akimwangalia tu vile anavyokunywa pombe, ukimwambia mama jipe moyo, endelea kusali, anasema nishakaa kwenye groto, nimeshaenda kwenye nini hizo nini ziara mbalimbali, sijui Rudi, sijui Bagamoyo.
Yes.
Yaani kwa kweli, yani kama ni mume mimi sikupata bahati. Kwa hiyo naomba tuishie hapa hapa. Kwa nini tunamkatia Mungu tamaa? Ni dhambi kubwa kumkatia Mungu tamaa. Wakati mwingine watoto, wakati mwingine unamwangalia mtoto, ukimwangalia unaona yani nikutana na familia moja anasema yani mimi huyu mtoto huyu heri ningezaa tofali watu wakajenga nyumba.
Unaona, yani kukata tamaa kwa kufuru ya hali ya juu.
Pitiliza.
Hakuna mtu Mungu ambaye hamwezi. Mungu huja kwa majira yake. Unaangalia iko miezi mingi sana, lakini kwa nini mwezi wa sita? Ndio wakati wa Mungu kwa Malaika Gabrieli aende kwa Bikira Maria. Sasa kwa nini wewe unataka mwezi wa tatu? Subiri mwezi wa sita, kwa sababu Mungu anakujua.
Tutarudi hapo, mtazamaji wa Television Tumaini, basi tutakuwa na mapumziko mafupi kabisa. Tutarudi hapo kwamba kwa nini kama kila jambo lina wakati wake, lakini kuna mambo ya kujitoa sadaka. Kristo amekuja kutoa sadaka. Je, wewe na mimi tunatoa sadaka gani? Tunakaribia hapo, kutakuwa tuna pango la mtoto Yesu. Tunasikia kuna majusi wametoa zawadi. Mambo ya kutoa na kujitoa sadaka ni sehemu muhimu kweli ya kuweza kufurahia maisha haya ya Ukristo. Asante. Mtazamaji wa Television Tumaini, baada ya mapumziko haya mafupi, tulisema tutakuja kuona kwa undani sasa kwamba haya maandalizi, kuna Yesu anakuja anajitoa sadaka kwetu. Tena yale maagizo anasema yeye anakuja, huyu mfalme mwenye uwezo na nguvu mabegani mwake, huyu anakuja hapa, anakuja kujitoa sadaka, yuko tayari kufa, kupigwa, kuteseka, kufa msalabani. Lakini nasi katika maandalizi hayo, katika kumuunga mkono, nasema tunamuunga mkono, sawa, na sisi maisha yetu ya Kikristo ni ya sadaka.
Ndio.
Hivyo mjadala wetu utaendelea tena hapo kwamba maisha ya Kikristo ni sadaka kama ya Bwana wetu Yesu Kristo. Dada Agnes.
Ni kweli maisha ya Kikristo ni sadaka, kwa sababu kwa kuitwa Mkristo kwa njia ya ubatizo wako kama ilivyo katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano kuanzia namba 917 18, tunapovikwa vile vyeo vitatu, ukuhani, unabii na ufalme, katika ule ubatizo wetu tunatakiwa tuviishi. Ukiangalia Kristo maisha yake yaliangaziwa na hivi vyeo vitatu. Alikuwa kama kuhani, alikuwa kama mfalme na alikuwa kama nabii ambaye alitamka mambo mema. Kwa hiyo sisi tunapoangalia maisha ya Kikristo kama Ekaristi, tunasema Ekaristi ni maisha. Ekaristi si tu kuaishia katika maumbo yale ya mkate na divai, unatakiwa upambanue uone kitu zaidi ya umbo linaloonekana kwa macho.
Na kwa sababu Ekaristi ni chemchem ya uzima wetu. Gordon, tuna wakati mwingine tunashindwa sisi kutambua hili kwamba tunataka kutoa sadaka na maisha ni sadaka. Kristu ametoa sadaka tena mara moja tu iliyo kamilifu, nasi tunafuata katika majitoleo hayo.
Ndio. Ndio kabisa.
Tutaona katika kipindi cha Noeli watu huwa wanatoa zawadi mbalimbali kwa mtoto Yesu.
Ndio.
Na kwa nini wanatoa zawadi?
Mimi ni hiyo zawadi ni shukrani kwa Mungu. Na tuseme ukweli, Mungu ametoa sadaka kubwa kuliko ambayo sisi tunazitoa. Na tumeona mwaka wa Yosefu ambao tunajaribu kumaliza hapa kwenye kile kitabu ambacho ameandika CDF Mabeo. Yeye alimuita Mtakatifu Yosefu mwamba wa imani. Ni kwa sababu gani? Ya majitoleo ambayo sacrifice ile ambayo Yosefu ameitoa. Lakini hata huyu mama Bikira Maria naye amejitoa kutoa ile mategemeho. Unajua walikuwa katika kwa hiari, kwa asili, bila kumwambia mume wake kwamba bwana nimepata mimba.
Tena kwa hiari.
Alimuona tu kwamba amepata mimba. Sidhani kama alienda akamwambia bwana Yosefu, unajua nimepata mimba. Walikuwa na mpango wao. Huwa kuna kautaratibu, alikuwa ameenda ametoa maua amepeleka hekaluni na huyu Yosefu akawa kusema sasa nimepata mchumba, unajua amelelewa vizuri, wako kwenye mipango yao. Lakini inapokuja swala la Mungu, ndio naambiwa katika maisha yetu Mungu kwanza, mengine yote baadaye. Akuwaza tena niko kwenye uchumba na Yosefu, kuna mpangilio wetu tunajiandaa. Mungu kwanza, yatimie yaliyo ya Mungu. Ile ni sadaka kubwa sana. Ni sadaka kubwa sana.
Melania, Nabii Isaya ambaye tumemuona katika majuma haya kadhaa akitupa mwongozo, anatuambia juu ya ujio na Agano lote la Kale walikuwa wanajua Yesu atakapokuja atakuja kwenye muunganiko au ushirika kamili na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Isaya sura ya 61 aya ya kwanza mpaka ya 5 tunasikia haya maneno ambayo Yesu alikuja kuyarudia kule hekaluni alipoingia.
Ndio.
Anafundisha akamwambia, hebu nipeni. Wakampa kitabu, akafungua Isaya sura ya 61.
Kitabu kile.
Hapa akawaambia maneno haya ndo mimi. Hebu tusomee Isaya 61 walau aya ya kwanza mpaka ya 5.
Isaya sura ya 61 aya ya kwanza mpaka ya 5. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta, ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kiasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote walioao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Neno la Bwana.
Shukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu. Tunamsikia Nabii Isaya na haya maneno anayarudia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe amekuja wafungwa wapate kufunguliwa kwao, hawa ambao ni viziwi waweze kusikia, kama wewe kipofu uweze kuona, kama ulikuwa na huzuni upate furaha. Kwa nini bado hakuna furaha, hakuna amani, hakuna utulivu, kuna vurugu? Ni kwa sababu hatujajiweka sawasawa, hatujatengeneza majilio hizi zitupe faida kwa maandalizi yetu mazuri, na hatujajua kama anayekuja anakuja kwa sababu ya dhambi zetu. Hivyo tuingie katika toba ya kweli tuweze kumrudia. Mtazamaji wa television Tumaini, ni fursa kwako kuona kwamba kumbe na mimi nahitaji nishiriki, kwa sababu kama mimi naweza nikashiriki na mimi nikajitoa sadaka. Umesema kuna ugumu wa kutoa sadaka. Unatoa sadaka ipi? Sadaka kwanza katika maisha yako, maisha ya kuishi nadhiri, maisha ya kuishi viapo, kuishi ahadi, kama ni mwanandoa, kama ni mtawa, kama wewe ni wa kiapo, ni mpako mafuta na kadhalika. Kuishi viapo vyako ni sehemu ya majitoleo ya sadaka. Maana nitamshukuru Mungu kwa nadhiri zangu. Zaburi ya 50 aya ya 14. Sasa katika haya maandalizi nasema natoa sadaka, nataka kuunganisha na sadaka ya Kristo ambayo iko kamili. Na ndio maana tunatoa zawadi, tunampelekea kuonyesha kwamba ana thamani. Mamajusi nao pia walipeleka zawadi. Tena hao walikuwa ni wafalme. Mfalme wa Sheba huyu Gaspar, ambaye kati ya wale majusi ukiona kwenye wale majusi watatu mmoja huwa anavaa joho la kijani halafu na taji la dhahabu, anapiga na cheni ya dhahabu. Huyu ni Gaspari. Huyu alikuwa ni mfalme wa Sheba. Na wale watatu wote walikuwa wafalme. Huyu mzee ambaye huwa anaonekana na mvi, kidevu, kichwa nini, ni mvi full na anapiga joho la dhahabu full. Yeye ndio alikuwa ameshika ile dhahabu, ni mzee Melkiori. Huyu naye anatetea zawadi. Labda tutapata tafsiri kidogo ya hizi zawadi zina maana gani na kwa maisha yetu na wanafamilia tunafanya nini? Lakini mzee Baltazari naye alikuwa ni mzee wa kawaida, yeye hana mvi, lakini utamuona pale, huyu ndio aliyekuwa ameshika manemane. Wa kwanza ameshika uvumba, huyu kashika dhahabu na huyu kashika manemane. Zote zilikuwa na maana katika maisha ya Wayahudi. Na sisi katika maisha yetu ya kila siku ni ujumbe kwa wanaume. Wanaume, dada Agnes utatusaidia. Wanaume tunashindwa kuona thamani ya maisha tuliyopewa, thamani ya zawadi ya wake zetu, watoto, na huyu Mungu ambaye ametupa uhai, ametupa zawadi. Huyu Melkiori aliyepeleka dhahabu kuonyesha huyu Yesu ni wa thamani, ni wa muhimu hivi na ana thamani kubwa hivi. Sasa sisi tunapopewa nafasi kama wanaume katika familia, tunapopata hiyo zawadi ya kupewa labda mke mzuri, watoto wazuri, umepewa afya nzuri na kadhalika, mbona tunashindwa kuiona hii thamani? Tusaidie.
Maisha ni zawadi. Tukishindwa kujua kwamba maisha ni zawadi, Hatuwezi kumthamini yeyote. Kwamba mimi niliyopo hapa katikati yenu tunapozungumza, mimi ni zawadi kwenu. Msipoiona hiyo hamwezi kumuona Mungu. Mtaona ubaya wangu, mtaona fujo zangu. Kwa hiyo ukiangalia maisha mengi yanafeli katika familia nyingi, kushindwa kujua kwamba Mungu alisema na tufanye mtu, sio watu. Unajua tunakokosea mpaka kumdharau mwingine, unafikiri Mungu alifanya watu, kwa hiyo unataka watu wote wawe kama wewe. Haiwezekani. Mungu alisema na tufanye mtu, na huyo mtu ndo mimi Agnes. Hivi hivi na urefu wangu na fujo zangu na nini, ndo Mungu yani amekaa akatulia akasema wow. Yaani amenikubali. Sasa wewe unayenikataa kusema kwamba sijui na miguu kama spoku, sijui we who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa hiyo mimi ni zawadi kwako. Kwa hiyo mume wangu lazima ajue kwamba wako wanawake wengi, lakini kwa nini mimi ni wake yeye? Ni kwa sababu yeye amepewa zawadi. Na mimi nione kama mume wangu ni zawadi. Kwa hiyo unatakiwa unithamini, unatakiwa unipende, unatakiwa uniheshimu hata kama ni mtoto. Nilizungumza katika vipindi vilivyopita nikasema kuna kitu tunaita katika psychology innate capacity. Huyu mtu anataka kumchukulia ndondo kiasi gani, unamchukulia sio ana abnormality gani, yani ana uwezo, unamuita jina lolote, ana kitu cha Mungu ndani yake. Hakuna mtu amekuja. Ndio maana anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sasa sura ya 13 ya 36, Daudi akisha kutumikia lile kusudi la Mungu akalala. Huyu mwanamke yuko pale kwako ni kusudi la Mungu. Jinsi alivyo huyu mtoto ni kusudi la Mungu. Kazi ulionayo ni kusudi la Mungu. Kwa nini watu wote hatuna hiyo kazi, Gordon? Kwa nini hatuna? Kwa nini hatuna huyo mke? Kwa nini hatuna hivyo vitu ulivyo navyo? Lipo kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunapofeli kama Wakristo ni kuliishi sana ile kusudi. Sababu tumekuja na kitu cha Mungu, tunataka tufanane na wengine.
Gordon.
Hatutafanana.
Gordon.
Ni kweli kabisa.
Agnes hapa anatuambia kwamba huyu ni zawadi. Na toka Mwanzo 1:26 amesema na tufanye mtu. Na Mungu anazidi kusisitiza, anamuita mtu kwa jina.
Kwa jina.
Isaya sura 43 aya ya kwanza mpaka ya 5.
Ndio.
Na anasema hata wakikuacha wote, mimi nakuthamini.
Ndio. Ndio.
Isaya 49:15 mpaka 18. Sasa wewe umepewa mke na watoto na kadhalika, lakini ndio wanaume ndio huwa tunaanza. Maana mara nyingi wanasema nyinyi wanaume mnaanza, sisi tunamalizia. Kina mama wanasema wenyewe huwa wanamalizia.
Na wanamaliza vibaya.
Na naona acha kabisa.
Tuna multiply.
Kwamba inamalizia. Unaona? Sasa anasema kama wanathamini hivi, inatoka wapi hii ya kwanza kumwambia we mwanamke gani wewe? Nyinyi hapa mnaniletea shida huku ndani. Mkikaa peke yangu ni kuoko bahati mbaya.
Ndio.
Kiburi hiki tunakitoa wapi wanaume? Kama tungekuwa tunathamini zawadi, Kristo anakuja ni zawadi. Na Kristo amemfanya hata huyu, kamfanya na yeye ni kuhani, ni nabii, na yeye ni mfalme, kamleta zawadi kwako.
Mimi naona hapo ni kujisahau, ile zumuni la sisi kuwepo na zumuni letu la kuwa Wakristo. Na zumuni la Mungu ni nini kama familia? Kwa sababu zumuni tunaona Mungu ni upendo, na tunajua kabisa kama upendo haupo hakuna kitu ambacho kitakaa vizuri. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya familia tunatakiwa tujue kwamba yule mke uliye naye, watoto uliopewa, watu ambao imetokea wamekuzunguka, aidha kwenye familia au jumuiya, majirani, ni mpango wa Mungu. Na Mungu anataka wewe uwe sadaka katika wale waliokuzunguka kusudi wamuone Mungu kupitia wewe. Na mwisho wa siku sote tuwe ni uinjilishaji wa kupelekana mbinguni. Kwa hiyo tuone kabisa maisha yetu sio kwa ajili ya manufaa yako binafsi. Kile ambacho Mungu amekupa ni kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu analiona tone la upendo katika wewe, lakini mwisho wa siku tupelekane mbinguni. Kwa hiyo tuwe watu wa kutoa sadaka, tusiwe binafsi. Na kipindi kilichopita nilisema tumeona mifano ya watu waliojitoa bila kujibakisha. Mengi ambao watu tunajitoa, shukrani, zaka, tunatoaga mabaki ambao ni aibu. Tunakuwa na michango mingi makanisani kwa sababu hatutoi zaka kamili.
Na hii ni hatari kweli kweli.
Hii ni hatari.
Tuna bahasha Za mtoto Yesu. Kipindi inakuja. Kuna wengine anaichukua afa anasahau hata aliiweka wapi. Pengine hawajui kwamba unapotolea ile, wale majusi walitolea zawadi ile kuonyesha thamani.
Ndio.
Lakini kuna ambaye kwa mfano huyu Baltazari alikuja na manemane. Tunaambiwa haya ni mafuta ambayo zilikuwa zinapakwa katika desturi ya Kiyahudi, wanapaka maiti isioze.
Ndio.
Je, wanaume je, sisi tuna manemane gani ya kuhakikisha mke na watoto hawaozi?
Mimi nafikiri tunafeli.
Katika maana ya kufa kiroho, tunawaua wake zetu kwa sababu si ndio tunaoanza. Unasikia nasema kwamba wewe umeanza, mimi namalizia. Kwa hiyo kama ni dhambi tunasababisha, tunaua roho zao, tunawapeleka kwenye dhambi za mauti kiasi kwamba wanapotea kabisa, badala ya kuwapaka manemane ili wasioze, wauone uzima wa milele.
Mimi nafikiri tunakosa kuwa nguzo imara katika hekalu la Bwana. Ndio maana unaona hata siku hizi kwenye michango WAWATA wanatugaragaza uwaka. Hii ni hatari kwa kanisa. Mimi nafikiri inabidi tubadilike, Pastor.
Inabidi tubadilike.
Tubadilike.
Melania, nitarudi kwako dada Agnes. Wewe unafikiri wanaume hawa ni wafalme? Fikiria hawa ni wafalme, wameenda kutoa zawadi. Katika maisha yako ya ndoa na pasko wako katika kuishi huku unaona pengine anakwama wapi, akiwakilisha wanaume wengine pia wote, anakwama wapi kuleta manemane ili ya kuleta uhai, ili huku ndani asije akaoza mtu?
Kwa wanaume mimi narudi pale pale, wengi wao wanaona labda wakijinyenyekeza kwa wake zao watajishusha, yani watakuwa chini yao.
Tanipanda kichwani.
Kwa hiyo wengi wanaona ni bora waonekane wao ni waweke kibesi au yani ile ili kwamba yeye abaki pale juu, asijue kwamba kwa kunyenyekea kwake au kwa maisha yake atakayokuwa nayo, hata kwa udogo ule atakaouonyesha, kama yeye ni kichwa cha familia, ni kichwa tu, madam tu anafanana na maisha ya Kristo.
Madam tu mtazamaji wa television Tumaini, kwamba unaambiwa wewe baba, kile kibesi sio kwamba kinakubadilisha. Kwa nini usiwe tu na mtu wa amani, vicheko, tabasamu kwenye ile familia? Hao wazee, mzee Baltazari alileta manemane, kuleta hali nzuri ambayo itafanya hawa wajisikie furaha, waonje maisha ya kieskatolojia. Dada Agnesi, yule mzee wa kwanza Gaspari, yeye alileta uvumba, harufu nzuri inaonyesha uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unaonyesha wingu zito, sikia ubani na kadhalika. Hata aliposhuka kwenye mlima Sinai, alipokuja alishuka. Hata Gloria, ukisoma tunaimba Gloria, Injili ya Mathayo sura ya 2, Bwana alipo siku Yesu amezaliwa, zilipigwa Gloria za kutosha, nyimbo utukufu nini Unaona?
Sasa ndo wa baba tujiangalie tunashiriki vipi hapo.
Nataka nimwambie dada Agnes, kwa sababu hawa wanatuona vizuri kabisa. Hawa wanaume ameleta furaha, harufu nzuri, lakini sisi tunaleta harufu mbaya mpaka mtu anaamua kwenda kupumulia saluni. Sasa mume wangu mtu atema na mate. Dada Agnes, tunaelekea mwisho mwisho, ni dakika chache tu, unaona karibu tutafunga kipindi.
Kitu ambacho wanaume wengi hawajui, wanawake ni wazalishaji. Na tukiangalia hata katika mifumo ya kinchi utasikia anasema Mama Tanzania, yaani nchi inapewa jina la mama. Kwa hiyo mwanamke kila unachompa atakizalisha. Ukimpa mimba hawezi kurudisha mimba, atakupa mtoto. Ukimpa furaha atakupa amani. Kwa hiyo ukiangalia migogoro mingi ambayo inatokea katika familia zetu ni uzalishaji, ni multiplication ya kina mama, lakini amezalisha kutokana na nini? Na ile material ambayo imewekwa katika nini? Katika kile kinu cha uzalishaji. Kwa hiyo tuangalie, ukileta ubabe, kwa mfano mimi unishirikishe kipato chako, mimi nikienda kununua mboga nanunua za buku 10. Zimeisha. Kama noma na iwe noma, lakini ukiniambia kwamba wewe ni msukuma mkokoteni, ukaweka mezani, tukajadili, nitanunua dagaa.
Kiasi tulicho nacho.
Mtazamaji wa Television Tumaini, umesikia haya, anasema ukimwaga ugali anamwaga mboga. Sasa tuache, tusiwe huko. Maandalizi haya yatusaidie tuwe na ushirikiano, tuweze kuzungumzana, tuambizane ukweli, tuweze kushauriana ili kuwe na amani na furaha katika familia. Amesema kama anavyosema Mtakatifu Ephraim wa Syria kwamba huyu mama yetu Bikira Maria, yeye ndio alibadilisha hata mtindo. Mwenyezi Mungu kama utampokea vizuri, atakuletea utulivu, atakuletea amani, atakuletea, atafanya, yeye yuko tayari kufanya kuwa mwanakondoo na kadhalika. Hivyo basi katika kumaliza kipindi hiki ulikuwa nami Pasco Maziku,
Melan Maziku,
Agnes Yolomi
na Gordon Rwenyagela.
Tunasema nyumba aminifu,
familia bora.
Na familia bora i katika nyumba aminifu. Basi ulikuwa nasi timu nzima ya wananyumba aminifu, na sasa ukingoni kabisa mwa kipindi hiki tutafunga kwa sala. Tumshukuru Mungu kwa haya ambayo tumejadiliana. Tunaamini kabisa mtazamaji umepata walau kitu namna gani unaweza ukafanya ili uweze kuifurahia Noeli. Tuongoze kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Basi nakushukuru sana mtazamaji wa Television Tumaini, ila usiache kuangalia vipindi hasa vinavyofuata na hasa kipindi cha Noeli. Kipindi cha Noeli utaona wananyumba aminifu tunasema nini ili tuweze kufurahia Christmas, kufurahia uwepo, kwa sababu huyu ni Mungu pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.